Kama unavyojua, juzi kulikuwa kuna uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine la mchungaji Boniface Mwamposa, ambapo tulishuhudia kulikuwa kuna viongozi mbalimbali ambao walifika katika eneo hilo, na kulikuwa kuna viongozi wa dini, stafu wa Chama cha Mapinduzi CCM, namzungumzia Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, viongozi wa vyama vingine vya kisiasa walihudhuria katika eneo hilo. Lakini kuna moja kati ya kauli ambayo ilizungumzwa na baadhi ya viongozi wa dini walivyofika hapo. Sasa kulikuwa kuna mkanganyiko mwingi kutokana na kile ambacho alichokizungumza. Na moja kati ya kauli ambayo alizungumza Sheikh Mohamed Mawinda ambaye pia ni mwanachama na kiongozi wa CCM alitoa wito kwamba wanyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi. Ilikuwa ni moja kati ya kauli ambayo ilileta mkanganyiko mkubwa sana kufuatiwa na kile ambacho kinachoendelea muda huu, na tunavyojua kwamba moja kati ya watu ambao wako gerezani muda huu tunamzungumzia ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho, namzungumzia Antipas Lissu. Sasa hiyo kauli ikawa ni kama moja kati ya kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine inaleta sintofahamu kwa wale ambao wanajua ni kipi ambacho kinaendelea muda huu. Sasa hii kauli ilileta mkanganyiko kwa baadhi kwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikawawia vigumu wao kama viongozi wakaamua kuandika barua kwa umma kutokana na ile kauli ambayo ilizungumzwa na shehe huyo, sema kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelani vikali kauli walizoziita ni za kiuchochezi na za hatari zilizotolewa wakati wa uzinduzi wa kanisa la Arise and Shine jijini Dar es Salaam lililozinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuhudhuriwa na viongozi wengine na makada wa CCM na viongozi wa staafu akiwemo Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Shehe Mohamed Mawinda ambaye pia ni mwanachama na kiongozi wa CCM alitoa wito kwamba wanyongwe wale wote wanaodaiwa kuvuruga amani ya nchi, kauli ambayo kwa muktadha wake ililenga moja kwa moja kumtisha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu. Kauli hiyo ilishangiliwa hadharani na inafuatia na matamshi kama hayo yaliyotolewa awali na kada wa UVCCM bila hatua au msimamo wowote wa kemea kutoka kwa rais na serikali na chama tawala. Kulingana na taarifa hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilitoa taarifa kupitia mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho Brenda Rupia, akasema kwamba ukimya huu wa Chadema unaweza kutafsiriwa kama ni ishara ya kuunga mkono vitisho hivyo, ingawa kauli hiyo pia huenda isiwe uhusiano wa moja kwa moja na sheria kwenye kesi ya Lissu. Chadema inasema kauli hizo zina viashiria vya kuathiri uhuru wa mahakama na haki ya kupata usikilizwaji, utekelezaji wa haki. Kufuatia hali hiyo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imetoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, kutoa tamko la wazi kukemea kauli hiyo, kufanyika kwa uchunguzi dhidi ya Shehe Mawinda na wote wanaohamasisha siasa za vitisho. Serikali ya CCM ikithibitisha dhamira yao kwa siasa za amani na demokrasia pamoja na kuhakikisha mahakama inalindwa dhidi ya shinikizo la kisiasa au la kihuni. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo of course imeleta mkanganyiko mkubwa sana kwa baadhi ya raia pamoja na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ukizingatia kwamba mtu ambaye yupo matatani muda huu ni kiongozi wa chama hicho ambaye tunamzungumzia ni Lissu, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Ndivyo sasa watu wamekuwa na maoni gani kufuatiwa hichi ambacho kimezungumzwa siku hiyo hapo wakati wa uzinduzi wa kanisa hilo Mchungaji Boniface Mwamposa. Sasa watu wamekuwa na maoni. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamesema kwamba no reform no election, pasipokuwa na mabadiliko kwenye sera za uchaguzi basi tutegemee kuona uchaguzi wowote ule ambao unaweza ukaenda kufanyika. Lakini huyu mwingine amesema kwamba no reform no election, haki itendeke, pasiwe na kipingamizi chochote kile ambacho kinaweza kikaleta sintofahamu nchini. Huyu mwingine amesema kwamba sasa hivi ukandamizaji umekuwa mkubwa sana, watu ambao hawana makosa wameonekana kwamba ni makosa, no reform no election. Au ni baadhi ya maoni ya wananchi ambao wameguswa na hiki ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeamua kuandika taarifa kwa umma kufuatia kauli ya shehe kufuatana na kile ambacho kinasemekana kwamba watu ambao wanavuruga amani ya nchi basi hawana budi kunyongwa. Sasa wewe ambaye unanisikiliza muda huu kupitia Mbayu TV, una maoni gani Kufuatia hichi ambacho kimesemwa na huyu shehe, kutokana na kauli yake kama imeleta mkanganyiko kwa baadhi ya watu ambao ni wafuatiliaji na ni watu ambao wanafuatilia hasa kutokana na hichi ambacho kinaendelea muda huu. Achia maoni yako kuna ukurasa wetu wa YouTube tunatumia kama Mbayu TV, na kama huja subscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi fanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunayaweka huko ndani. Lakini pia usisahau kutufollow kuna ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV.